Ya, kwa jina naitwa Joseph Diba, nasimamia miradi za Compassion ambazo zinashirikiana na makanisa katika eneo hii ya Marsabit. Tuko na miradi 14 ambazo zimetapakaa katika jimbo nzima ya Marsabit. Leo hii tumejumuika hapa tuweze kusherekea hii hafla ya kuzindua mradi ambao tunauita Survival Program. Mradi huu ni mradi ambao unawafikia akina mama wajawazito na watoto ambao bado hawajafikisha miezi 6 baada ya kuzaliwa. Lengo haswa ya mradi huu ni kuhakikisha ya kwamba hawa akina mama wale ambao wako na mimba wanafaa kufanya yale yote ambayo yanatakikanwa kwao, kwenda kliniki kwa wakati unaofaa, kuwa na lishe bora, kuhakikisha kwamba kila wakati wanapimwa na afya yao ni sawa, ili afya ya watoto ambao wako katika tumbo zao hawataweza kuathirika. Na pia watoto hao wadogo pia waweze kulindwa, waweze kupitia kupata immunization zote vile ambavyo vinatakikana ili tuweze kuwalinda dhidi ya magonjwa ya utotoni ambao unaweza kudhuru maisha yao. Kile ambacho hii mradi inapanga kufanya ni kupunguza vifo vya watoto wadogo na vifo vya akina mama ambavyo kwa lugha ya Kimombo tunaita infant and maternal mortalities.
Hapa idadi ya akina mama ambao zoezi hili limezinduliwa ni akina mama 15. Pengine mnapania kuweza kuwaongeza pindi siku zinavyosonga?
Ndiyo kabisa, kwa sababu mtoto atakapofikisha mwaka mmoja, mtoto ambaye amezaliwa atakapofikisha mwaka mmoja, kuna mama mwingine ambaye ni mjamzito anaingishwa na sehemu yake. Hii ni mradi ambao utakuwa hapa kwa hii sehemu kwa kama miaka 10 ijayo. It's a 10-year program. Imagine within 10 years tutaweza kuwa tumewafikia hata kina mama zaidi ya 100.
Mbona eneo la Log Logo?
Tumechagua eneo la Log Logo kwa sababu ya ina idadi kubwa ya watu na pia kuna kulingana na takwimu ambayo tumepata ni kunayo tatizo ambayo tunafaa kushughulikia haswa kuhakikisha kwamba watoto akina mama hawazai nyumbani, wanafaa kuzaa katika hospitali kama wameshashughulikiwa na hospitali. Namba 2 ni kuhakikisha kwamba akina mama wanapozaa tunahakikisha kwamba wanaenda clinic. Hata umesikia dada yetu Rachel akizungumzia, nurse akizungumzia kwamba akina mama wakati mwingi hawaendi clinic. Wanaona kwamba wamekuwa na uzoefu wa kutosha, hawaendi clinic. Hata kama ni mtoto wa kwanza au hata mtoto wa 10, ni lazima mama aweze kwenda clinic kupata mawaidha, mwongozo na kuweza kushughulikiwa ili afya yake iwe sawa, na afya yake itakapokuwa sawa, basi yule mtoto ambaye anambeba pale tumboni pia anakuwa sawa.